Yani sisi tunasema hivi, Bongo hatuami. Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito sana na amezungumza mambo mengi sana baada ya kuona kwamba Ibra amefika Nairobi, lakini pia kama Diamond Platnumz anataka kumzibia ile riziki sasa, maana Diamond Platnumz tumeona kwanza ameanza kutupostia kwamba hata na Daylan naye amefika Madale bwana, amefika kuspend time na baba nini, unaona ya amefika kwenye house na amespend time na baba, lakini pia akaweza kutuonyesha kwamba alikuwa on the way kwenda Nairobi, almost akafika, lakini akatupostia tena picha akiwa na Naseeb Junior, ikimaanisha kwamba kule Nairobi sasa tayari ameshatinga na yuko na Naseeb Junior. Vipi, kwani si alikaa naye hapa Bongo wakaenjoy wakala good time, inakuwaje tena jamani mpaka almost Nairobi wakafika kule kwa ajili ya kufanya hayo ambayo yameweza kumpeleka kule. Lakini sasa sisi ikawa gumzo kidogo jamani, imekuwa gumzo, watu wana maswali mengi sana na watu wakaamini kabisa ya kwamba hichi ambacho amekizungumza Harmonize yamkini kikawa kina undani wake wa ukweli, ya kwamba ni kweli labda Diamond Platnumz amefika na amefanya hivyo ili kuweza kuzima moto wa Ibra. Ibra ambaye sasa hivi yuko Nairobi na anazidi kutisha kinomanoma, watu wakizidi kumkubali na vitu vingine vingi ambavyo sasa hivi kama design fulani hivi ameweza kuwa moto, so kitoto. Bana, hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na Rome kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza sana, imekuwa ikimake headline, kila mmoja yuko na title yake, kila mmoja anazungumza ya kwake. Diamond Platnumz kutuandikia kwamba someone is too busy ile ya jana ya Daylan, sisi tukajiuliza vipi kitu imekuwaje, lakini haikuishia hapo, akatupostia sasa picha yuko zake na Naseeb Junior, anamvisha fisha mapamba nini, kiatu kikali, kapendezea, kafanana na baba balaa, alafu yuko naye anaenjoy naye kwenye ndinga fulani hivi, itakuwa 6 doors au itakuwa ni gari gani, lakini ndio hivyo bwana. Akaweka kimoji cha kopa alafu akaweka kimoji pia cha king, akimaanisha kwamba Naseeb Junior ndiye king wake. Hatari, mambo yanazidi kuwa fire, mambo yanazidi kuwa moto. Tuliona alivyo spend time na kina Tiffah, watu wakaamini kwamba ndivyo itaishia tu hapo, hato spend time tena na watoto wengine, wakaamini kwamba labda ni kina Tiffah tu na Nila ni nini, lakini haikuwa hivyo. Sasa tumeona mpaka amefikia hatua sasa ya kufika Nairobi, lakini pia akaweza kukutanishwa na mtoto wake kipenzi ambaye ni pacha wake, tunamzungumzia Naseeb Junior ambaye mwenyewe amesema kabisa kwamba is the king, akamwekea vimoji vya kopa na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuviandika. I say hii ni hatari. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii mambo yametaradadi huko, watu wakiamini labda hili limefanyika ili kuzima moto wa Ibra kwa moja kati ya kitu ambacho anakifanya sasa hivi huko Nairobi. Lakini sisi tunasubiri tuone, je, ni kweli kwamba hichi alichokifanya Diamond Platnumz ni kuweza kuzima moto wa mmoja kati ya msanii kutoka Konde Music Worldwide, tunamzungumzia Ibra huko Nairobi, ili asimake headline kwa sababu watu wataanza kumfuatilia kwa nini Tanasha alifika Bongo lakini haikutosha, Diamond kafika tena kamchukua Naseeb Junior na spend time. Yanakuwa ni maswali mengi na sisi tunashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea, lakini tutaendelea kuwa in touch, alafu tutazidi kujua mambo mengi sana zaidi yanayoendelea. Lakini huo ndo ujumbe mzito wa Harmonize kuonyesha kwamba only king in Nairobi ni Ibra, ndivyo ambavyo amezungumza. Kwa wenyewe wengine bwana, sijui ndio vijakazi hatujajua, lakini the king only is Ibra, kutoka kwenye moja pia kati ya code ambayo sisi tunaikot kutoka kwa Harmonize, moja kati ya mtu ambaye Ibra anazidi kumheshimu kwa sababu ndiye amemfanya michongo yote inaendelea kutika hapa mjini. Mimi ni Tatina wako Aniara, mambo yanazidi kuwa mazito kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu na nafasi yake, kila mtu na zamu yake, kuanzia kwa watoto, lakini pia kuanzia kwa mama wa watoto wa Diamond Platnumz, ambapo kuna Hamisa Mobetto, kuna Tanasha Donna Oketch, lakini pia kuna Zari the Boss Lady. Cha muhimu fanya kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.